Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa kijiji cha Ubena, kitongoji cha Kichangani, halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani, ameuawa na tembo usiku wa kuamkia leo wakati akitoka katika matembezi. Na hapa PMTV inazungumza na ndugu wa marehemu Bwana Yohana, na anatugea taarifa nzima ya jinsi tukio lilivyotokea.
Kwa jina naitwa Yohana DC. Yohana DC Msunga. Kuanzia jana tukaja, kuanzia juzi kuamkia jana, kuanzia tuseme Jumatatu kuamkia jana Jumanne. Tembo wengi wametuvamia wengi sana. Majira saa 12 kwenda mpaka kwenye saa 1 mpaka kwenye saa 2, tuseme mpaka saa 10 mpaka saa 3 usiku Jumatatu. Kuanzia jana Jumanne tulipokuwa kijijini, si tukaa na tunaangalia mpira wa Taifa Star jana. Tukaa tunaangalia mpira kwenye majira ya saa 2, huyu mdogo wangu yeye akawahi nyumbani. Alipowahi nyumbani, sisi tukaendelea kuangalia mechi. Sasa kwenye saa 2:30 wakanipigia simu, vipi, mbona tunasikia tembo huku mtoni? Mbona tunasikia kelele kama ya mtu mmoja hivi huko, mko wote huko kijijini? Nikaambia hapana, kuna mdogo wangu alienda nyumbani, nani Kasimu DC alienda nyumbani. Akaniambia basi ulizia ulizia, kwa sababu tumesikia tembo sana wanaunguruma huku bondeni huko sana. Sasa hivi tembo wanaunguruma kabisa, na kuna kelele ya mtu mmoja. Mimi nikakurupuka nikatoka. Nilipotoka kwenda kuangalia angalia kwa mwenzangu kaenda wapi au kafika nyumbani. Kwa bahati nzuri kuna watoto wameniambia kama tumekutana njiani, anaelekea nyumbani. Sisi tukaendelea kuangalia mpira, tulikuwa na hili wala lile. Tukaangalia mpira mpaka mwisho wa mechi. Sisi tukatoka pale tukaenda zetu nyumbani. Lakini tulikuwa tunaenda kwa kunyatanyata kwa sababu tumeogopa, kwa sababu tembo wengi sana. Tukaa tuna sita sita tunapotembea huku natembea wanaisikilizia kama wapo au hawapo. Sasa kwa bahati nzuri sisi tumebahatika, tumepita, tumevuka mto tukaondoka zetu nyumbani. Mke wangu mkubwa akaniamsha saa 12 asubuhi, baba Selina, inuka, mbona kunasikia kama yoye kule kwenye mji wa mdogo wako kuna nini? Mimi nikatoka pale, nikatoka nikaanza kupiga simu yake akawa hapatikani, nikapiga simu yake akawa hapatikani, nikapiga simu ya mdogo wake kabisa wa mwisho akawa hapatikani. Nikatoka wangu na pikipiki, nikawasha pikipiki mpaka kwenye yoye. Kufika pale karibu na kwake, akaniambia bwana, mdogo wako akauawa na tembo. Kufika mpaka pale nikakuta nyanga nyanga mavi ya tembo, kapigwa, yani karushwa, kavunjwa, yani kasagwa, sio kamba kavunjwa, kasagwa. Kwa kweli tumeingiwa na tafaruku mkubwa sana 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 sana. Yaani sasa hivi hapa napoongea sasa hivi hapa sijui kama tuko wapi sasa hivi kwa hawa tembo. Tembo wamefurika. Wamefurika, sio kwamba nani, wamefurika vibaya mno tembo huko.
Mmetoa taarifa zozote kwenda kwa mamlaka husika ambazo wanahusika na masuala haya ya maliasili?
Kabisa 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 kabisa. Huko kote na kuja. Tumempigia mtendaji wa kijiji. Wakaja mwenyekiti wa kitongoji cha Ubena, mwenyekiti wa kijiji cha Ubena, mwenyekiti wa kijiji cha Matuli, mwenyekiti wa kijiji cha Mdaula, pia na madaktari, pia na afisa wa usalama wa Chalinze. Wote na diwani ya kata ya Ubena. Wote wakafika kwenye tukio, wakaangalia, wakashuhudia, wakapima, wakajua kama ni tembo. Kwa sababu huulizi ukiangalia. Yaani imesagika, sio kwamba hana jeraha, yani imesagwa, mifupa utafikiri kama hana mifupa. Imesagwa, yaani huangalii mara mbili unavyoangalia. Kwa hiyo sababu mheshimiwa ndio hivyo.
Na hili ni moja ya tukio tu la hivi karibuni ama kuna tukio lingine lishawahi kutokea?
Sio mara moja. Kuna jamaa, kuna Mswahili mmoja aliuawa pia hapa kwa mtoni. Kwa hivi hivi na hawa tembo. Serikali nao wakaja wakaanza kuja kuangalia angalia, yani ukawapuuzia, wamepuuzia puuzia tu, sio wamefanya fanyaje. Wakarudi wakaondoka kwenda kukaa maeneo yao. Sasa tukawa tunaendelea kuumia na tembo tu. Kwa karibuni watu 6 wameuawa na tembo. Sio kwamba ni huyu, na serikali wanajua.
Lakini kwa nyinyi wafugaji wa Kimasai, vipi Mnachukua tahadhari kwa sababu ndo mpo huko, wengi wenu mpo huko, na haya kama vile maisha mmeyazoea, ili mnajihadhari nao vipi?
Ndio. Hakuna kitu ambacho tunachosema kwamba tuandae kwa kitu kingine. Ni kitokea ila kutokea tunampeleke malalamiko kwa serikali, kwa sababu hatuna uwezo wa kusema kwamba tufanye bila serikali.
Na vipi mkijiepusha kuishi maeneo ya huko ya ndani zaidi, kwa sababu huo mto unaosema mimi naujua, si Msua.
Msua.
Ehe, huko ni ndani sana na maisha ya huko, mazingira yake sasa hivi ni hatarishi sana kwa hao tembo. Kwa nini msisogee huko vijijini mkatafuta mahali?
Uwezo ukaja kusogea vijijini, kwa sababu ukisogea vijijini utakuwa umeleta ugongano mkubwa katika mashamba na ufugaji, kwa sababu uwezo ukakaa mjini huku na mifugo na fuga mifugo, uwezo.
Sawa. Sasa ombi lenu nini kwa serikali, kwa sababu mnapata madhara, watu wanakufa na nyinyi mnatakiwa mkae huko kwa ajili ya maisha ya ng'ombe wenu pamoja na mbuzi. Labda nini ambacho serikali mmekuwa mkishauriana nacho?
Tunachoomba sisi serikali atuangalie kwa jicho la sio jicho moja, kwa jicho la yote mawili, kwa sababu ni hatuna shida mwingine zaidi ya shida kubwa sana zaidi ya hawa tembo wanyama wanaotusumbua.
Na vipi taratibu zenu za kuweza kuhifadhi wa mwili na baada ya kupata na huo msiba?
Tumeshahifadhi mwili wa marehemu tayari, tunaendelea na msiba.
Ye marehemu ameacha familia ya labda ya watu wangapi?
Nafikiri kwamba familia ana mke mmoja na watoto 6.
Sawa, asante sana na poleni sana.
Asante sana.
Haya.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.